Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mwenyekiti wa Rashad Foundation Sheikh Ahmed Kandauma amesema Uislamu unakubali mipango endelevu na unamuunga mkono aliyeleta mipango hiyo endelevu kwa manufaa ya nchi. Sheikh Ahmed amesema hayo katika swala ya Ijumaa alipokuwa katika Masjidi Simba Mbali, Temeke Mikoroshini kwa Maguluwe jijini Dar es Salaam.
Nizungumze kuhusiana na anwani isemayo Uislamu unakubali mipango endelevu. Uislamu unakubali mipango endelevu. Kwa nini Uislamu unakubali mipango endelevu? Hii ndiyo nukta ya kwanza ambayo mimi na wewe nataka kwenye akili yako uzinduke. Kwa nini Uislamu unakubali mipango endelevu? Kama Uislamu unakubali mipango endelevu, huo Uislamu kwa namna ipi na kwa mfumo upi? Hii ndio akili yako inatakiwa ikae madhubuti, kwa sababu sisi ni watu wenye akili. Ukiwa Muislamu, lakini pia ukiwa mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mtu mwenye akili. Uambiwe tu mambo ukaendaenda nayo, la, unaambiwa mambo ukiwa na akili, lakini akili yako ikiwa yenye kuchangamka, kwa sababu una Qur'ani, lakini pia unaye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana Qur'ani ndiyo mwongozo wetu, Qur'ani ndio inayotuongoza, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiigizo chetu kilichokuwa chema. Ewe ndugu yangu, ewe mpenzi wa Qur'ani, ewe mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zindua akili yako. Uislamu unakubali mipango endelevu. Uislamu, ikiwa yule ambaye ni mzee ambaye ukimtazama leo hii ana miaka 60, 50 mpaka 70 kuendelea juu, akitasawari wakati wake ambao yeye yupo kijana, mfano wangu mimi au chini ya kwangu mimi, akiikumbuka Kilwa inawezekana machozi yatamtoka hapa, lakini pia akiikumbuka Bagamoyo inawezekana machozi yakamtoka, lakini akiikumbuka Dar es Salaam machozi pia yatafanya nini? Yatamtoka. Kwa nini yanamtoka? Kwa sababu atakumbuka wakati huo kulikuwa na amani, kulikuwa na utulivu wa hali ya juu sana, hakukuwa na dhiki wala hakukuwa na tabu katika miji hiyo. Lakini pia ndugu yangu, ndiyo miji iliyokuwa ikiongoza katika masala ya kitaaluma, ndiyo miji ikiongoza kwa masala ya kitaaluma, lakini ndiyo miji ambayo wallahi ilikuwa kwenye Ramadhani unakaribishwa. Ramadhani shekhe, unakaribishwa. Watu wazee wakikueleza historia ya Dar es Salaam wakati huo, mikeka Ramadhani imetandiwa nje, watu hawana shaka, hawana dhiki, hawana tabu. Na asikwambie mtu sasa, ndugu yangu, hao wazee wenye ardhi yao, wazee wa kipwani, wazee ambao wenye utaratibu ulionyooka, wenye utaratibu ambao wakikupangia ndugu yangu unafanikiwa. Wanakwambia watoto wa leo, ifikia wakati lazima uwe na mzee atakushika mkono, yani uwe na refa. Hata kwenye kazi lazima kuwe na refa, maanake hata kule kuna refa. Hata sisi uwe na refa, uwe na mzee wakati huo ndio anakushika mkono, anakwambia kijana, nenda pale, na ukienda pale kwa kauli yake yule mzee, wewe unapita. Kwa nini? Wazee walikuwa wamemakinika na walikuwa wana utulivu wa hali ya juu katika wakati huo. Ikiwa katika wakati huo utulivu uliokuwa mkubwa na uliopendeza kwa kiasi kikubwa sana, na ndiyo maana nikwambie ndugu yangu, wala hatuwezi kuficha hili, wala hatuwezi kulificha hili. Ardhi ambayo iliyokuwa na baraka na ardhi ambayo iliyokuwa na mafanikio ya hali ya juu sana ni ardhi ya Dar es Salaam, ambayo wazee wa zamani katika ardhi hii ndio waliopambana katika kuleta uhuru wa nchi ya Tanzania. Walipambana kwa hali na mali, na mwisho wa siku hawakuwa na kinyongo hata kwa yule waliomtanguliza. Kwa maana wewe sasa ukapigania uhuru wa nchi, lakini sisi tuko nyuma yako, na dua zi mtu aliombewa kwa kiasi kikubwa sana. Litazame hili na akili yako izinduke. Uislamu ni dini ambayo inatazama mipango endelevu. Wazee hawa hawakuwa vilaza tu kwa lugha ya leo, walitazama mipango endelevu kwa miaka inayokuja, miaka ya baadaye itakuwaje? Wewe nani ambaye leo unataka mambo yasiende? Unayakwamisha mambo kwa nini? Mambo yanatakiwa yaende, tupo kwenye dunia ya sasa. Wazee wale wangepiga mipango ingekuwa migumu. Na ndiyo maana nikwambie, yule waliomtanguliza mwisho wa siku alikuja kugawa utaratibu, aligawa utaratibu. Chukua hii. Kwa namna gani Utaratibu alitazama na kujua wazee wa kipwani kwamba utaratibu wao ni kutafuta majazi yao. Mwinyi akisha kwenda kuchukua kitoga chake, akirudi Mwinyi akipeleka sokoni, akipata walillahi hamdu, yeye binafsi nafsi yake wala haina tabu. Bwana huyu alipoona akasema, nyie kuanzia sasa bandari hii itakuwa haki yenu. Bandari ilikuwa ni chini ya watu wa pwani, na ndiyo utaratibu toka wakati huo. Bandari ni haki ya watu wa pwani kwa sababu ndio wenye utaratibu. Na leo hapa humu msikitini, inawezekana babu yako, inawezekana baba yako, inawezekana hata mzee aliyekuwa hapa ndani amepata nyumba kwa kuwa alikuwa ni mfanyakazi wa bandari. Na ndio wazee wengi sisi tumezaliwa maeneo haya, wazee wengi katika maeneo haya walikuwa ni wazee wakifanya kazi katika shirika la bandari. Wametekeleza hayo kwa mpango na utaratibu mrefu sana, kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu huyo ambaye waliomtanguliza alilipa fadhila kupitia hili. Kwa nini? Alijua ya kuwa hawa nikiwaweka hapa ndio majambo yao yatakwenda, na kweli mambo yalikwenda, kwa sababu walikuwa ni watu wenye ustaarabu na mambo yalikuwa mazuri sana. Kuna wakati leo hii imefikia baada ya mfumo kubadilishwa, kuna watu wakaingia ndio wakawa lengo lao kufanya dhulma na kufanya uchafu. Ewe Muislamu, zindua akili yako. Wanasema miongoni katika wasemaji maneno matamu kabisa yale ambayo yaliyopokelewa. Ukiona yule ambaye amekurudishia chako, sema alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa amekurudishia haki yako, na ile ni haki yako. Kama ni haki yako, ndugu yangu, akili yako izinduke, kwa sababu Uislamu unakubali mipango endelevu. Uislamu haujakataa mipango endelevu, kwa sababu ulilijua hili na ndio maana ukautaka utaratibu huo.
Sheikh Ahmed amesema ikiwa Rais Samia Hassan Suluhu anafanya mipango endelevu kwa ajili ya nchi ya Tanzania, anakuwa anafanya suna miongoni mwa suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Atakayepiga kelele, yoyote atakayesumbua, ukiwa Allah yuko ndani ya moyo wako katika jambo, Mtume Muhammad yuko pamoja nawe, wallahi mipango itakwenda na hakuna yoyote atakayezuia. Kwa nini atazuia? Unazuia jambo la Mungu. Jambo la Mungu halizuiliki, lakini huwezi kuwazuia watu wa Mungu kwa sababu muono wao ni muono mkubwa. Nini muono wao? Wanajua ya kuwa Uislamu unakubali mipango endelevu. Kama Uislamu usingekuwa unakubali mipango endelevu, mimi na wewe leo hapa tungalikuwa tupo katika hali ngumu sana, lakini leo tupo katika hali yenye kupendeza, tunapata mafeni, tunasikia raha kwa kiasi kikubwa sana. Huu ndio Uislamu. Ifikie wakati Tanzania ikionekana, ionekane katika muono uliokuwa mkubwa sana, isifikie wakati tukaongopeana, kumbe tunazidi kuminyana. Uislamu unakubali mipango endelevu. Ikiwa leo hii Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya mipango endelevu katika ardhi hii, wallahi anafanya sunna miongoni katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, nikwambie, pamoja na kuiambia nafsi yangu juu ya kuwa Uislamu ni dini ambayo inakubali mipango endelevu. Uislamu hujakataa mipango endelevu, na ndiyo maana nikwambie, yoyote ambaye atakayeleta mipango endelevu, sisi kama Waislamu tunasema hadhihi bidha'atuna ruddat ilaina, hii ni bidhaa yetu, kwa maana huu ndio utaratibu wetu na umerudi kwetu sisi, tunaupokea na tunakwenda nao. Yule ambaye mwenye kupinga na kutazama kwa jicho baya, huyu si mtu sahihi. Na nikwambie ndugu yangu, yoyote ambaye mwenye kukuletea mipango endelevu katika maisha yako, katika maisha ya dunia, lakini pia hata katika maisha ya akhera, na nikwambie ya kuwa wewe ndio ambaye mwenye haki.
Hata hivyo, Sheikh Ahmed amesema endapo mipango hiyo haitokuwa na vigezo vinavyotakiwa, viongozi walioleta mipango hiyo wajiandae kuulizwa siku yao ya mwisho.
Anayekuja kutuletea kheri tunatakiwa tuungane naye na tunatakiwa sisi tumuunge mkono. Kwa nini? Kwa sababu amesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yoyote mwenye kusema la ilaha illa Allah ana hofu katika moyo wake, hatakuwa mbadhilifu, hatakuwa mwizi, kwa sababu anajua ya kuwa akifanya dhulma kesho kwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa mas'uli. Na hapa nisisite kusema, ikiwa kama hiyo mipango itafanywa pasina utaratibu maalumu, vigezo na masharti kuzingatia vikazingatiwa, maana yake huyo anayefanya kwa kuwa ni Muislamu na hao wanaokuja kufanya, maana Yake ni Waislamu watambue na kujua ipo siku watakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini wataulizwa? Kwa sababu walikuwa ni viongozi, na kama kiongozi hautaondoka kwa sababu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, sote ni wachunga na sote tutaulizwa kuhusiana na kile ambacho tulichokichunga. Rais ataulizwa, kwa maana Samia Suluhu Hassan ataulizwa, uliichunga vipi Tanzania? Ulitengeneza vipi mipango endelevu kwa Watanzania? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwambia ya kuwa mimi nilikupa wewe kuwa ndio kiongozi wao, lakini nilikupa washauri ambao ukiwatazama washauri nao pia wana nasabu, lakini pia wana Uislamu kwa hali ya juu sana. Kwa nini? Maana yake hawa ndio watakushauri katika jambo la kheri. Kama wamekushauri katika jambo la kheri, tazameni kwa muono mkubwa, msitazame kwa muono mwingine. Lakini kubwa ni kumweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.